Bwana, katika usiku wa Mbosso room number 3 tuko na Shamo for Show. Huyu ni dancer wa kwanza kabisa wa Mbosso, yuko WCB pale, yani huyu ndo alikuwa dancer wake, wanasafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua maisha mengi sana kwa upande mkubwa wa Mbosso. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Bwana, nimefurahi kukutana na wewe.
Mi pia.
Siku hizi tumeona umeacha kudance kwa sababu Mbosso ameondoka room number 2 au?
No, sijaacha jamani. Mbona?
Tunakuona na Joel Master unachekesha siku hizi.
Yeah, talent ni nyingi.
Wacha.
Yeah.
Una experience kitu gani hasa katika comedy, na tumekuona umeanza na uko na vibe, hichi kipaji ulikuwa nacho watu kwa tujui, ume experience kitu gani labda?
Yaani kiukweli watu wengi hawajui hili. Mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni comedy. Yaani sanaa ya uigizaji. Lakini sasa kwenye mambo ya kutafuta riziki, nikajikuta nimedondokea kwenye dance na nikawa vizuri. Kwa hiyo nimekuja huku kwenye ndoto yangu pia niko vizuri. Kwa hiyo watu wategemee mazuri tu kutoka kwangu.
Sawa, tunakumbuka ulikuwa na Mbosso wakati yuko WCB na vitu kama hivyo, hatujui sasa hivi kama bado unaendelea kufanya naye kazi. Kitu gani kwanza ulicho experience leo kwenye uzinduzi wa room number 3?
Cha kwanza niko naye, niko bega kwa bega na Mbosso. Niko naye. Kiukweli amenifanya nijione natakiwa kupambana sana. Yes, amenifanya nione natakiwa kupambana, amejitahidi sana kiukweli. Yaani
Unaposema anakuona anakuonyesha unabidi upambane, yani kwa engo gani labda?
the way namuona yeye anavopambana, yani anatumia nguvu nyingi kwenye upambanaji wake, ni mtu ambaye akiamua kufanya kitu anafanya kweli.
Watu walisema Mbosso akitoka WCB anapotea. Wewe unaona upepo kupotea?
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli wewe. Yule jini, si unamuona? Si nyinyi mmesikia nyimbo?
Ngoma gani pale umeipenda? Track zilikuwa nyingi.
Mimi kwa kweli Power nimeipenda. Power nimeipenda sana. Yaani Power nimeipenda tangu siku ya kwanza naisikiliza, nimeipenda. Kwa hiyo ya Power na Asumani zote ni nzuri sana. Ila Power nimeipenda zaidi. Asumani si unajua si Wazaramo, mule kuna vivanga nini? Si unaelewa?
Inasemekana Shamo Angel Nyigu amekukimbiza mpaka umeamua upunguze makasi kwenye dance uegemee comedy ujipate kidogo, kwa sababu mziki wake sio poa.
Hapana, sio kweli. Ila kwa upande wake anajitahidi sana. Lakini sio kwa kusema kushindana na mimi.
Ukiona maanisha nini? Sio kushindana nayo.
No, yani ashindani na mimi. Kwa upande wake mwenyewe anajitahidi. Kiukweli anajitahidi sana. Amejitahidi kupush sana dance kujulikana. Yani inajulikana, lakini ni dance ambaye amejitahidi kuweza kutoka mwenyewe kwenda kuandaa matamasha yake nje ya nchi hivyo. Kiukweli amejitahidi sana na nampongeza sana kwenye hilo.
Unaweza ukampa namba 1 dancer wa kike hapa Tanzania? Ana tuzo yule.
Hata mituzo ninayo.
Ana dance class yule.
Yeah, hata mimi nilikuwa nafanya dance class.
Ulikuwa unafanya?
Yeah.
Sasa hivi
Sasa hivi kwa sababu kila mtu ana plani zake kwenye kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo yeye plani yake ilikuwa hivyo na amepambana kwa upande wake. Yes.
umeolewa hivi Shamo?
Sijaolewa lakini siko single.
Eh?
Sijaolewa lakini siko single pia.
Ndoa lini?
Inshallah Mungu akipanga siku ikiwa tayari nitaolewa.
Mwanamke msanii au?
Hapana.
Sio msanii?
Yeah. Kweli sio msanii.
Kuzunguka na wasanii wote akina Diamond, Msami, Mbosso.
Yeah, nazunguka nao lakini sio msanii.
Kitu gani kinafanya uwezi kudate na wasanii?
I say. Sijui lakini najikuta mara nyingi nadondokeaga huko kwa ambao sio wasanii.
Kwamba hawakutongozi wasanii?
Jamani, mbona maswali yamekuwa mengi? No. Ila najikuta nadondokea huko.
Unaogopa?
No, siogopi jamani, nakutana nao, nafanya nao kazi eh. Siogopi lakini tu najikuta nadondokea huko kwa ambao sio wasanii.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
ST Bongo, nyumbani kwanza.